Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ya ndio, mimi kwa majina naitwa Anita na leo nijisikia shauku sana ya kuja kutoa neno, na bila kukawia, leo tunakwenda kuzungumzia au titre yetu ya leo itakwenda kuzungumzia kwamba wamtumainio Bwana, ndio titre yetu ya leo itakwenda kuwa, na bila kukawia nitapenda niende kusoma kitabu kile cha Zaburi kitabu kile cha Zaburi 125 mstari wa kwanza nitakwenda kusoma kupitia jina la Bwana. Neno la Mungu linasema kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao utikisiki wakaa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile ambavyo nilivyokwenda kusema kwamba term yetu ya leo itakwenda kuwa wamtumainio Bwana. Watu wengi kwenye maisha ya sasa ni watu ambao yani vitu vimekuwa ni vingi, wamekuwa ambao yani vitu vimekuwa ni vingi, nikimaanisha kwamba hali yao imekuwa ni ngumu sana. Unakuta watu wanahangaika kwa njia ya fedha, unakuta watu wanahangaika na magonjwa, watu wanahangaika, wamoja wa mama, wamoja wa mabinti wanahangaika wapati watoto. Unakuta hivyo yani unakuta imekuwa ni changamoto sana, unakuta imekuwa ni changamoto sana ndani yani kwao, unakuta imekuwa tu ni vilio, majonzi. Wengine wanalia kwamba wanasema kwamba Mungu hatujui tena, da Mungu amekwisha kutusahau, mara Mungu hivi, unakuta yani vitu ni vingi sana kwao. Lakini nilitaka kuja leo kukufariji wewe ambao unayepitia yoyote, yawezekana kwenye familia yako au wewe mwenyewe ambao unanisikia, labda unaumwa au kuna vitu ambavyo vinakusumbua. Yawezekana kuna vitu vingi ambavyo kweli vinasumbua maisha yako, lakini kitu ambacho ninataka nikuweke nguvu ni kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika kamwe. So kama wewe ni mtu ambao unamtumainia Mungu, zidi kumtumainia hivyo hivyo, hautatikisika kamwe, hautaaibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii yawezekana uko unaumwa sana, lakini nakwambia au nikuweke nguvu ni kwamba Mungu alisema kwamba alikuja kutafuta kilichopotea, alikuja kutuchukua na masumbuko yetu. So kama wewe leo hii yawezekana umekosa, yani hauna mtoto, yawezekana unaumwa, yawezekana kuna vitu vingi vinakusumbua, vitu vingi vinakusumbua, familia yako inakusumbua, watoto wako wanakusumbua, makaka zako wanakusumbua, mabinti zako wanakusumbua, lakini kitu ambacho ninaweza kukuweka moyo ni kwamba wote wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni ambao utatikisika milele. Na kuambia zidi kumtumainia Mungu, zidi kusimama imara katika Bwana na katika uwezo wa jina lake, maana yeye ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa na hatawahi kushindwa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwachi Mungu ni kwa sababu eti labda hajakutendea, labda hajakuponya katika magonjwa ambayo ulio nayo kwa sasa. Usimwachi Mungu kwa sababu eti unasikia yani Mungu hajawahi kukuponya, labda unaumwa, kuna magonjwa ambayo yalianza kukusumbua tangu kipindi kirefu mpaka sasa bado yapo. Ala, ndio naona kwamba eti tumwache Mungu. Hapana, usimwachi Mungu kwa sababu ya kitu chochote kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni heri kumtumainia Mungu kuliko kuwatumainia wakuu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwachi Mungu au kuwatumainia, usimwachi Mungu kwa sababu ya kuwatumainia waganga, kwa sababu hao waganga wenyewe hawajui lolote lile, wanakaa tu wanakudanganya danganya pale. Lakini Mungu ndio muwezo wa yote. Mungu ndio anaweza kuponya, Mungu ndio anaweza kuokoa. So kitu ambacho nataka kukuweka nguvu leo ndugu yangu, wewe ambao unapitia mambo mengi, wewe ambaye labda yani haujawahi labda kupata mtoto, wewe ambaye bado uko tasa hujawahi kupataga mtoto, na kuambia kwamba usimwachi Mungu ni kwa sababu eti labda hujapataga mtoto. Hapana, endelea kuomba, endelea kuomba kwa bidii. Na kuna mara kuna vimoja vitu haviwezekani tu katika kuomba, bali vinawezekana katika kuomba na kufunga. Unapoona kwamba Mungu unaona kama unaomba lakini bado, jaribu hata kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda Mungu yawezekana, labda ushagafanya hivyo vyote, ushagaomba, ushagafunga, lakini Mungu akupatii mtoto, Mungu akuponye katika hayo magonjwa yako. Na kuambia kwamba uzidi kumtumainia tu yeye, zidi kusimama imara, uzidi uwe tu na subira, maana wakati wa Mungu ndio wakati sahihi kila inakoitwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Pale ambapo wewe akili yako inaishia, pale ambapo akili yako inasema kwamba hapa nimefika mwisho, nataka achana navyo kabisa, nataka achana na Mungu maana aniokoi, Mungu anisaidii, Mungu aniponyi, Mungu anipatii mtoto, Mungu anisaidii kwa habari za fedha, anifungulii milango ya kazi, Mungu anisaidii hivi. Na kuambia ndugu yangu, pale ambapo akili yako inapoishia ndipo ya Mungu inapoanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hatatikisika milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Zidi kumtumainia Mungu katika kila hali, zidi kumtumainia Mungu katika kila jambo. Hivyo vitu ambavyo vinavyokusumbua leo, hayo magonjwa yanayokusumbua leo, na kuambia ndugu zangu, na kuambia ndugu yangu kwamba hayatakaa muda mrefu. Zidi tu kumtumainia Mungu, zidi kuwa mwaminifu kwa Mungu, naye naamini kwamba atakuponya kupitia jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hatatikisika milele. Ukizidi kumtumainia Mungu hautatikisika, hata pepo zivume, hata bahari zitingizike, hata kuwe nini, hautatikisika milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kunyeshe mvua ya haje, hautaonaga siku nani ndo nini mlima ukatikisika. Ndivyo ilivyo. Wewe ambao unamtumainia Mungu hautatikisika milele. Wewe ambao unamtumainia Mungu hata kuje vitu gani, lakini ikiwa umemtumainia Mungu hautatikisika milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Zidi kusimama imara katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwachi Mungu kwa sababu eti unaumwa sana, labda kwa sababu haupati kazi, labda kwa sababu unakutana na majaribu mengi. Usimwachi Bwana, usimwachi Bwana kwa sababu ya hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Furahia pale ambapo unapokutana na majaribu ya aina tofauti tofauti. Furahia kwa yote ambayo unakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitegemee kwamba kila mtu ndiye atakayependa huduma yako ambayo unayoifanya. Usitegemee kila mtu ndiye atakayekusapoti katika huduma yako, hapana. Usitegemee kila mtu ndiye atakayeshikamana na wewe, ndiye atakayekuwa anakubaliana na wewe, hapana. Kuna wengine watakupinga kabisa. Hata familia yako inaweza kuwa inakupinga kabisa. Inakuwa na kuchukulia vingine. Familia yako inaweza kuwa inakutenga kabisa. Lakini nakuambia ndugu yangu, zidi kumtumainia Mungu tu. Usimwachi Mungu kwa sababu eti watu wanakuchukia. Usimwachi Mungu kwa sababu eti unakutana na vitu vingi katika maisha yako. Usimwachi Mungu kwa sababu eti labda hujawahi kupataga mtoto kama we ni mama. Usimwachi Mungu ni kwa sababu eti magonjwa ambayo labda ilianza 2023 haijamalizika. Hapana, usimwachi Mungu, endelea tu na Mungu, zidi kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii labda unaweza kuwa unafikiria kwamba Mungu anisikii kwa sababu eti labda Mungu angelikuwa ananisikia angekuwa ashaniponya katika magonjwa yangu. Labda unafikiria hivyo. Acha nikusomee andiko hapa uone jinsi gani ambavyo Mungu anavyotutendea. Ni hapo hapo Zaburi ya sae 25 mstari wa pili inasema hivi: kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Ndivyo ilivyo ndugu yangu. Inawezekana labda unafikiria kwamba Mungu labda hajakupatia mtoto ni kwa sababu labda hakusikia. Hapana. Mungu anasema hapa kwamba eti kama vile milima inavyozunguruka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguruka watu wake tangu sasa na hata milele. Yawezekana leo unaomba lakini unafikiria kwamba Mungu hakusikii. Na kuambia hivi ndugu yangu, niamini kwamba Mungu anakusikia. Maana hapa inatuambia kwamba hivi kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wako, anavyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Ndivyo ilivyo ndugu yangu. Leo yawezekana Mungu hajakujibu, lakini nakwambia kwamba kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, naye ndivyo anavyokuzunguka tangu sasa na hata milele. Hivi kwa sasa anakuzunguka, kwa sasa ako pamoja na wewe. Yawezekana labda umuoni, yawezekana labda haujisikii, yani uko unaona kama ni uongo, Mungu anizunguki, yani Mungu ana pamoja na wewe. Lakini nakwambia ndugu yangu, maneno hapa anatuambia kwamba eti kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake. Labda umuone, lakini Mungu ako pamoja na wewe. Hiyo shida yako ambayo leo hii unaililia, hiyo shida ambayo leo hii inakusumbua, na kuambia ndugu yangu, Mungu ni mwaminifu, pasipo na njia anafanya njia. Ne, kuna Kuna kama ni andiko ile, kuna watu wanasemaga kwamba eti hata jangwani atafanya njia. So muamini Yesu. Katika kipindi cha wana wa Israeli, wana wa Israeli walipokuwa wanafuatiliwa na mafarasi ya Farao, Mungu alifanya njia pasipokuwa na njia, katikati ya maji ambayo ilikuwa ni bahari kabisa, kukuwa na njia, lakini Mungu alifanya njia. Na wewe nakwambia ndugu yangu, pasipo na njia Mungu anaweza kufanya njia. Pale ambapo akili yako inapoishia ndipo ya Mungu inapoanzia. Pale ambapo unasema kwamba mimi nimechoka na wokovu, nimechoka na kusubiria Mungu anitendee. Nilianza kumuomba pale kote anipatie mtoto lakini anipatie. Nilianza kumuomba pale kote aniponye lakini aniponye. Nakwambia ndugu yangu, pale ambapo akili yako inapoishia ndipo ya Mungu inapoanzia. Kama vile milima inavyozunguruka Yerusalemu, ndivyo Mungu anavyokuzunguka. Haijalishi wewe unapitia mambo mangapi, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Zidi kuwa na moyo wa ushujaa, zidi kuwa na moyo wa ushujaa, zidi kusimama imara katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko pamoja na wewe. Usijali, usiumie au usikate tamaa, usikubali kumwacha Yesu kwa sababu eti Mungu hajawahi kukujibu au Mungu ajibu mahitaji yako. Lakini na kitu ambacho nakuweka nini, nataka nikuweke nguvu kwa leo, uzidi kumtumainia Bwana, maana wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao atatikisika. Leo hii Mungu hajajibu, lakini amini kwamba Mungu atajibu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkono wake si mfupi eti asiwezi kuokoa. Mungu anaokoa. Mungu anakuona, anakuona na masumbuko yako, anaona jinsi gani unavyosumbuka. Yawezekana unasumbuka na masomo, lakini nakwambia mwambie Mungu akusaidie naye atakusaidia. Mwambie, mpelekee masumbuko yako, maana yeye ndiye aliyekuja akachukua masumbuko yetu, akachukua fadhaa zetu zote, akachukua mizigo yetu, akafanyika kuwa laana ni kwa sababu yetu. So kitu ambacho naweza kukufariji nacho ndugu yangu, uzidi kusimama imara katika Bwana, uzidi kusonga mbele, uzidi kuwa na moyo wa ushujaa, uzidi kusonga mbele kama vile Yoshua alivyosonga mbele. Usimwachi Bwana au usikate tamaa kwa sababu eti unakutana na vitu vingi. Hapana. Usikubali kumwacha Mungu kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo unavyokutana navyo. Hapana, zidi kuendelea mbele kwa mbele na kwa imani utashinda yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzidi kumtumainia Mungu ndugu yangu, uzidi kumtumainia Mungu pale ambapo wewe unafikiria kwamba, yani pale ambapo akili yako inafikia mwisho ndipo ya Mungu inapoanziaga hapo hapo. Pale ambapo unaposema mimi naisha huduma ya Mungu, naisha kabisa, majaribu yamekuwa ni mengi, familia inakuwa inanitenga, jamaa na marafiki hivyo hivyo, watu hawanisikilizi, hakuna mtu ambaye ananielewa. Na kuambia ndugu yangu, pale ambapo akili yako inapoanzia ndipo amina inapoishia, ndipo ya Mungu inapoanzia. Hata jangwani Bwana alifanya njia, na hivyo hivyo hata kwenye maisha yako Mungu anaweza kufanya njia pia. Mungu anaweza kufanya njia, anaweza kukuokoa katika ziki yako. Mungu anaweza kukuokoa katika hiyo vitu ambavyo vinavyokusumbua leo. Wewe kazi yako ni kumwamini tu na kuzidi kuomba kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akawizi ahadi zake na wala aharakishi ahadi zake, au yani akawi kujibu na wala akwagi na harakisha kujibu. So kitu ambacho naweza kushauri ndugu yangu, zidi kusimama imara katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Zidi kumtumainia Bwana siku zote za maisha yako. Kama leo hii hajajibu, naamini kwamba kesho atakujibu. Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu awabariki nyote mliokwenda kusikia. Amen.